I do not sleep with men to survive, not like your broke girlfriends, okay? Whatever I do intimately is for pleasure and
Sheryl Gabriela ashadunda Kenya na amekuja akajiexplain. So nataka hata mimi sitaki tu kuongea sana guys, don't skip this video. Nataka usikilize Sheryl Gabriela vizuri mwenyewe akijieleza what really happened to the video to be leaked, na venye amekuja kujitetea na kuelezea watu, ho mwache perepere nyingi, ho mwache sijui nini, hata nyinyi mnajiuza mnajianikani venye yenyu ijafikia, ho pesa zangu hazitoki kwa mwanaume, huwa mimi nafanya hizi vitu kwa kujienjoy tu.
I can live in a house worth 200,000 and pay my bills without any help, okay? And I will still survive. Everything I do intimately is not to survive. I do not sleep with men to survive, not like your broke girlfriends, okay? Whatever I do intimately is for pleasure and to please my partner. It's not to survive, okay? Any person out there saying, oh, muli expect alipe aje mansion, no one has ever paid my bills. Even the people who are saying I date rich people to pay my bills, no man in my life has ever paid my bills, except one, 3 years ago. Except one, 3 years ago. Okay? Since then, there is no fucking man who can come here on social media and say ashainilipia bill. No fucking person. Okay? Let's continue.
Watu wakakuja wakamuuliza swali simple enye hata we mwenyewe najua utamuuliza. Hii brand ambassador yenye unasema zinakulipa more than a half and million ni brand ambassador gani? Kwa sababu wale wana advertise Betika tunawajua, wale wana advertise Kafagara tunawajua. So hii advertise yako ni gani? Sitaki kuongea mengi guys, nataka uwatch hii video ya Sheryl Gabriela mwenyewe na twende na we polepole venye unasikia tu we ku comment hapo kwa comment section, venye tu unasikia unasema, unajiuliza tu hiyo kiswali, na we uliza hapo kwa comment section, mjibu hapo kwa comment section ataiona.
One brand alone, monthly. I will not say which brand because I'm under contract, so probably I'm not allowed to say. One brand that I work with pays me 350,000. One brand. Another brand I work with pays me 130,000 per month. For one video. That is for one video. Another brand I work with pays me, I think this is the smallest brand I work for, by the way, pays me 60,000 per month. That's the smallest paycheck I receive monthly, 60,000. And then you compare me with your girlfriend living in a single room. Eti niishi single room. I was kupe pressure. My friend, if you were put in my position, if you were put in my position, you will not even survive one day. The work I do out here to get that paycheck, the work I do out here with that, just because of one video, now everybody judges analipiwa bills through these means. Analipiwa means through these means. Let me tell you, I am not, I might be ashamed of everything else, but I know I do work hard out here, okay? You guys might use everything to shame me, but one thing is for sure, I swear on my life, on my son's life, I do work hard out here. Mimi peke yangu bila mwanaume hata kunisaidia, I earn more than half a million a month without a man's help. If any man comes to my life and offers to help,
Unajua one thing Sheryl Gabriela akumbuki, hata jiexplain aje, hata jitetea aje, hata jaribu kuonyeshea watu ati mimi napata pesa zangu hivi, haezi toa ile picha ya video yake kwa akili ya watu. Hawezi toa the thing, kitu yenye watu washa plant na watu washajua huyu msichana kuna mahali anatoa pesa. Hata jiexplain aje, hata atoe evidence aina gani? Makosa ishafanyika.
Niko na mixed feelings. One time I'm happy, one time I'm kind of low, but in everything, I'm a survivor. That's what you all should know. I am a survivor. I have gone through worse situations. I was left with a kid 5 years ago and I thought my life was over. Look at me now.
Just know I'm a survivor. Okay? There is nothing you cannot come back from.
Unajua kuna hii point moja nimekubaliana na Sheryl na fans wa Sheryl Gabriela. Kwa sababu what did this the friend wa Sheryl Gabriela walikuwa na expect kutoka kwa Sheryl Gabriela? Walikuwa na expect Sheryl Gabriela wakishamwanika hivyo, wakishatambua vitu zake, Sheryl Gabriela atajiua. Ama ni nini haswa walikuwa wanataka? Kwa sababu I don't understand why wamwanike, wakuje wakifanya ni kama wanasherekea venye wamemwanika. So walikuwa na expect huyu msichana kukufa ama wafanye nini? Alafu after that ni nini walikuwa wanataka kutoka kwake? Because mi nakubaliana huyu msichana na namuunga support the way amejaribu kufight to come back, kujaribu kukuwa strong woman, strong mother to her, kwa kijana yake mdogo.
How are you handling the situation? You just wake up one day at a time, take things easy. Ukifeel imekuwa overwhelming, talk to friends. I've received so many messages of people saying, I'm in the same position. Boyfriend wangu amenianika, what should I do? If you're out there, fight, my friend. No one cares about you. And if you agree to lose the fight, watakuja kula mchele kwa burial yako. These people do not give a shit about you. You have to fight for yourself, fight through, emerge victorious.
Kwa sababu angeamua kukua easy, a give up, amue kufanya kitu yenye itaendelea na makosa ishafanyika, watu washaona, kila mtu asha watch, kila mtu asha judge, mwenye amesupport, mwenye ameenjoy, mwenye amesema oh inakaa supu, mwenye amekaa akachukua akanyonga naye, wote wamefaidika, wengine wameenda hasara.
Eti nikasafi. The same question you guys were asked. Kwani zenu ni chafu, zinakuwa chafu? You people are not clean. Wewe, kwani zenu zinakaa aje jamani?
Kwani zenu zinakaaje? Aka kasichana ni ka strong. So Sheryl Gabriela ameamua kujibu kuuliza wale wenye walikuwa wamemsifia pale kwa internet and ni wasichana, they are ladies like them, like her. Amewauliza kwani zenyu zinakaaje? Kwa sababu mnasema oh sijui ni kasafi, oh sijui kamenona, oh hiyo kasusu ya Sheryl Gabriela kuna venye tu inakaa smart, hakuna kasusu nimewaiona kama hiyo. And these people wenye wanasema kitu kama hiyo are the people wako na mabibi zao, are the ladies wenye tu ni ladies wanaheshimika. So that question I think imewa perfect sana. Because wewe uko na bibi yako pale, ya bibi yako inakaaje?
So until the investigation is over, please allow me not to make any, what do you say? Make any statement about it, okay? Tafadhali. Because I don't want to say, oh, ni Cherop ndo alinianika. Cherop kesho it gets proven that it's not her. And then Cherop sues me, you know? Well, mimi msiniweke kwa shida mimi. Until the investigation is over, we will not talk anything online. Sawa sawa.
Wakati hiyo video za Sheryl Gabriela za kasusu yake kulikiwa pale kwa mtandao ikienda viral, mama yake hakupatana na hiyo video ya Sheryl Gabriela ikiwa ya kwanza. Video yenye mama yake alipatana naye ya kwanza ilikuwa ya Geoffrey Mosiria akisema huchungu sana. Na mama wa Sheryl Gabriela wakati alipatana tu na hiyo video akajua, akaimagine wa kama hii ni Geoffrey Mosiria anasema kitu kama hiyo, kumaanisha hii video ni mbaya, hata sitamani kuiona.
Msalimie. Ameshtua mamangu sana. Mamangu ananipigia kuniambia kuja nyumbani Mosiria azungumze. Mosiria wewe.
Na moja kwa moja akapigianga Sheryl Gabriela simu akamuuliza mambo ya venye inaendelea, na akajua this thing is serious, huenda ikawa Geoffrey Mosiria ataweka Sheryl Gabriela ndani. Unaona? Na saizi guys, wacha nikujulishe tu tukimalizia ni kwamba kuna list imetolewa ya the singles mother wenye wanauza kasusu yao wananyonga na watu wa majuu. Kuna list ya watu takriban 10 mimi nimetumiwa and I will posting to you those list na niwasomee majina ya wale masingle mother, and now the government is working on banning those account ya wale watu ambaye wanafanya nini, wanafanya hizo biashara if they not stop to bring this thing in TikTok, kwa sababu ni kama wanajaribu kunini Wanajaribu kuingiza, kupanua, kuadvertise hii vitu kwa TikTok, wabadilishe the content ikuwe sasa ni kuanikana, kwa sababu saizi tumeona kwa chini ya siku 2 tu wameanika watu kama sita. Watu kama sita wote wameanikwa, ya wanaume kwa wanaume na ya wanawake kwa wanawake na ya wanawake wenye wananyonga wakitumia watu mavideo. So the government saizi imedecide inaenda kuwainda hawa watu. Nitawasomea, niko nawaletea hiyo the list of these people wenye saizi serikali inawamulika hivi, the mens wenye wanalala na wanaume wenzao na the nini na ladies wenye wanajiuza pale na ni masingle mothers, wana live the life that wewe unaona tu ni matiktokers, lakini nyuma ya tent wanafanya biashara zingine chafu sana. My name is Biggie, BIGY TV.